Wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Jina langu ni Mariam Mjahid na hii leo basi tutakuwa tunamwangazia seneta maalum Tabitha Mutinda ambaye atatupatia safari yake na je, anakabiliana vipi na changamoto ambazo anazipitia kama kiongozi katika taifa hili letu la Kenya. Twende kazi, tumtafute aliko. Hai, mambo?
Hi Maria. City.
Aha.
Eh.
Nakupata hapo unacheza golf. Hii ni ya ngapi? Ama ndo unaanza?
Tuendelea?
Aha.
Yeah.
Uko aje lakini?
Niko salama, labda wewe.
Niko poa nashukuru.
Nashukuru pia.
Nimesema nikufuate mpaka mahali huko.
Naona. Ndio huyu.
Nataka tujue ni nani. Maanake tunakuona wewe ni kiongozi ambaye wengi wanataka kujua unafanya kitu gani.
Eh.
Kuna wasichana pale nje nyumbani wanataka kujua, je, unafaa kufanya nini ili ufikie katika nafasi ambayo ulioko hivi sasa?
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu, siku ametupa siku njema.
Aha. Aha.
Wengi wangependa kuona labda hawajaona, namshukuru.
Aha.
Na mimi kama kiongozi nashukuru kwa hiyo nafasi pia ameweza kunipa. Na sio ngumu, yeyote aweza fika. Leo mimi, kesho mwingine. Ni nafasi iko wazi kwa yeyote. Ni mipangilio ambaye wewe mwenyewe waweka Mungu mbele pia, sababu ndio anatuongoza kwa mambo yote na hakuna ambacho hakiwezekani.
Naam.
So safari yangu imeanzia mbali na namshukuru tuko hapa.
Na hata kabla tujaanza safari, naona hapo unacheza. Hebu niambie ni gani tunaanza ama ni vipi?
Ndio.
Ama mimi sijavaa magwanda ndio maana siwezi cheza.
Sasa sababu hauna ile uniform ambayo yatakikana, sasa hufai kuwa pale kwa
Lakini unaweza nifundisha tu vile inafanya.
ring. Itakufunza. Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri sana. Golf ni mchezo mzuri. Na naweza kufunza, waweza funzwa pia hapa. Nimekuwa nikicheza hapa Royal Golf Club, nimekuwa na my pro hapa ambaye ananifunza. Mwalimu wa golf aitwa Pro. Yeah, so amekuwa akinifunza. Ni safari na ni very enjoyable sana sana sana. Mtu yeyote aweza cheza.
Sasa kama unacheza wakati gani?
Sana sana nacheza maybe asubuhi sana ama saa zingine nikipata nafasi jioni, lakini mimi huavoid jioni kwa sababu bado mimi kama kiongozi bado mimi ni mama na nina familia. Sasa lazima niwe pia nyumbani on time, so najaribu kuprioritize kucheza kwangu huu mchezo wangu wa golf asubuhi sana, na nikitoka nikimaliza, mi huanga saa ingine naanza maybe 6 ama 7.
Nyumbani.
Pia saa zingine kama sina show on air, so after that then naenda, kwa sababu katika pale bunge tuna kamati tofauti na sana sana huwa zinaanza saa 3 asubuhi.
No.
So najiandaa na naenda naanza siku yangu, kazi yangu. Yeah.
No. Kwa wale ambao hawajakujua, hawajakufuatilizia, Tabitha Mutinda ni nani?
Yeah. Tabitha Mutinda ni seneta mteule kwa chama cha serikali, chama cha UDA, ambaye anawakilisha kaunti ya Nairobi. Kuzaliwa nimetoka kaunti ya Ukambani ya Kitui.
Kumbe ni wa kwetu, wa kwitu.
Aha. Ndio hiyo sasa, lakini sisi wote wa Kenya na tuwashukuru.
Naam.
Na nimesomea hapa masomo yangu, then nafanya sasa PhD University of Nairobi, still on business matters. Na nimeingia siasa miaka kama 12 hivi imepita. Mwaka huu uliopita katika hizi politics za 2022 nilikuwa nawania kiti cha Nairobi Women Rep. Hapo ndio interest yangu ambapo ilianza. Lakini unajua chama chetu ni chama cha watu wote. Na hali moja hali nyingine tukaweza kuweza kukaa na viongozi wote wetu sisi kama wana Nairobi na tukakubaliana, na makubaliano yalileta matunda pia ambayo nashukuru sana. So ndio tukaona tufanye balancing hapa pale, na His Excellency William Ruto na kama pia party leader wakanipatia hii nafasi.
Naam.
Ndio.
Maisha yako utotoni yamekuwaje, Tabitha?
Mimi nimekuwa na maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida. Na nimesomea shule ya kawaida public. Zote ya primary, nikaenda Kirieri Girls in Embu, shule ya upili, na nikaja nikajiunga na Nairobi University. Na maisha yangu imekuwa normal. Nimelelewa area ya Athi River.
Na tumecheza michezo ya kawaida. Mimi sijalelewa na PlayStation, michezo ya kawaida sana.
Gani akina kati ama ulicheza gani?
Na kati hizo tu kati ndio sasa, lakini ndoto yangu sana ilikuwa sana niweze kuweza kucheza huu mchezo wangu wa golf, na ndio natimiza ndoto yangu, na ndio nasema hakuna ndoto ambayo haiwezi timizwa. Ni wewe weke bidii na chochote ambacho unataka uwe na ile focus ya kulenga pale, uelekee pale. Na ndio maana mimi kama mama, mimi kama mwanadada, mimi kama kiongozi, kila siku ndio nazidi kumshukuru Mungu na nazidi kuweka ile bidii, ndio hata kama hizi nafasi tumepewa ndio pia tufanye ile kazi inastahili na tufungulie, tuoneshe wale wengine wadogo wetu moral na tuwape zile njia ambazo zinazofaa.
Nimekupata ukicheza golf kwanza. Hebu niambie mtu anafaa kufanya vipi?
Yes, yeah.
Maanake nataka next time nikija nije nikiwa sawa.
Yeah. Mchezo wa golf ni mchezo ambao una sheria mingi sana na inahitaji ile tunaita nidhamu sana, kuanzia na yale mavazi wafaa kuyavaa, katika sababu huwezi vaa kama round neck, wafaa kuvaa collar neck. Ina nidhamu mingi sana, lazima miguu iwe namna hii.
Hivi.
Then wanyoosha mikono yote, lazima ushike hivi, then hizi vidole uweke hivi.
Naam.
Sasa jambo la kwanza ni kujua vile wapaswa kuweza kushika ile driver. Yeah. Hivyo tu, ukishajua hivyo basi.
Unatumia nguvu nyingi?
Hamna.
Eh? Lazima ukule sima vizuri.
Hamna, hamna, hamna.
Eh?
Na vile kuna exercise ni mingi sana. Sasa ile by the time unazunguka the whole field, ni kilomita mingi sana. So saa ingine watu wanaona ni kama mchezo ambao tu wa rahisi, starehe nini. Hamna. Ile gym iko hapa. Kali sana.
Manake watu wanasema kuwa gofu ni mchezo wa dosi.
Sidhani. Sidhani.
Je, ni kitu gani ambacho kinafaa kufanyika ili kuhakikisha kuwa tumetoa hiyo kasumba kuwa huu mchezo ni wa wadosi peke yake? Kila mtu ambaye ana uwezo, kila mtu ambaye anajihisi kufanya anaweza ingia na kujaribu.
Na ningetaka ku encourage sana yule ambaye angetaka kucheza asikuwe na ile uoga wa kwamba ni ya watu fulani. Hakuna mahali pale, simuingie pale kwa gate.
Naam.
Hamna mahali imeandikwa hii ni ya hawa. Si wewe uko hapa leo. Yoyote aweza kuwa hapa, yoyote aweza cheza.
Naam.
Ile tu sana iko katika golf ni ile nimesema nidhamu. Ina nidhamu na sheria mingi sana. So saa zingine unapata kwamba unajua watu wapendi kufuata sheria. Watu wanaona kwamba hapana sitaki, lakini ina sheria mpaka hata ile mavazi yale yenyewe, ile pia sisi kama wanawake twafaa kuvaa, ile wanaume wavaa, hata mshipi.
Si nimelipa.
Ina sheria mingi sana. So naona labda watu wanakuwa discouraged na zile sheria, sio ati mambo na udosi, kwa sababu unaona lazima ununue zile vifaa. Bas ni hivyo tu.
Wewe ni kama shilingi ngapi?
Yategemea kwa sababu different brands ziko na tofauti. Ni kama simu, Samsung, iPhone na nyingine, inategemea choice yako wewe kama mtu wataka gani.
Oh.
Yeah.
Basi nadhani naweza kuja nianze kujifundisha fundisha manake.
Sasa hata kuja mimi nitakupa tu hizi zangu. Ucheze, utumie, ucheze, na hiyo ndio kupeana ile moral. Kwa sababu usije ukakuwa hutaki kusaidia mwenzako kwa sababu labda hana hiki, mpe ile kwanza unayo, umsaidie nayo aanze. Hivyo akiendelea na yeye atajiweza na aweze kuchukua yake, na pia ajue ni gani inamfaa na hawe nayo.
Na familia yako inajumuisha kina nani? Maanake nimesikia ukizungumzia watoto. Una watoto wangapi?
Unajua mama ni mama, watoto wote ni wako.
Hey, ukisema hivyo umeshanipiga 10-0. Hapa na siwezi jiokoa.
Mbona?
Umeniambia watoto wote ni wako.
Ndio hiyo.
Hata kama ni wangapi ni wako.
Ni wako. Kitwa mama ni jina ambayo ni jina ambayo naheshimu sana kwa sababu ni zile majina ambazo Mungu mwenyewe alitupa. Mimi husema kama mama, huwezi enda dukani ama shuleni ukasema nipatie certificate ya mama, nipatie certificate ya baba. Huwezi enda ukanunua certificate ya kuwa bibi ama kuwa bwana. Hizi ni mambo ambazo Mungu mwenyewe ametuwezesha, ni yale majina ambayo tunajivunia kwa sababu yake, kwa sababu ni yeye anakuwezesha uitwe mama, sio mwingine.
Naam.
Mimi ni mama wa msichana mmoja, darasa la 4.
Naam.
Najivunia yeye sana kwa sababu yeye ni sisi. Nimeolewa miaka sasa zaidi ya 10.
Nafurahia, mashallah, na mzee wangu amenishikilia sana, namshukuru sana na anazidi kunishikilia.
Mashallah.
Na ndio unaona naweza kuwaza kubalance kazi, familia, huu mchezo wangu, na niko sawa. Na enjoy actually. Yes.
Unaenjoy.
Najibamba.
CBC nakupelekaje?
Mi CBC hata naifurahia sana. Sana mi naifurahia. Kwa nini? Kwa sababu wakati wetu tungeweza kupatiwa ile nafasi. Wakati wetu tungeweza kuonyeshwa sasa vile mambo ipo. Hata labda, nasema tu labda, lakini nashukuru. Nasema labda hata mahali hapa niko labda ningekuwa hata zaidi. Kwa sababu ningeweza kujielewa mapema na nijidefine mapema. So watoto wetu sasa through CBC wako na nafasi ya kujua passion, kujieleza na kujua hata mambo ya kuyafanya practically.
Kujieleza,
Ukiangalia kama sasa wako vile practically, kama hata ni mambo ya jikoni, ya homework, wanahusishwa ile practically, na inakuwa jambo njema kwa sababu tunawapa nafasi ya kuweza sisi kuweza kuwaonyesha vile mambo yafaa kufanywa practically.
homework. Na umezungumza vizuri ukasema inawapatia nafasi, lakini kwa upande wako je, unahisi vipi kuhusiana na utumizi wa teknolojia miongoni mwa watoto? Maisha sasa yamebadilika katika malezi, mtazamo wako ni upi?
Tuko katika nyakati za teknolojia. Na ukiangalia hata sisi manifesto yetu sana ni kwamba tuna encourage sana mambo ya digitalization, na ile iliyopo ni kwamba tumefungua na tukakubali tuko katika digital space, na ndio tuweze kusonga sisi wote kwa pamoja, pamoja na familia zetu, watoto wetu. Tumeembrace ile technology na haina ubaya wote wakati ambapo pia watoto wetu wasiachwe nyuma. Ukiangalia vile mahali technology ilipo sasa, waweza kufanya shopping, waweza kufanya payments ukiwa umekaa, na hatungetaka watoto wetu waache nyuma, ndio sababu tunawa encourage wazidi kuelewa ile mambo ya digital. At the same time ukiangalia kuna opportunities, kuna hiyo content creation, kuna mambo ya kufanya apps, na watoto wanaanza wakiwa wachanga sana. Ni jambo la kuwa encourage. Ndio hapakosi pale ambapo yatumika vibaya, hapakosi. So ni jukumu letu sisi kama wazazi tuweze waongoza ama kuwapatia mwelekeo watoto wetu vile inapaswavyo, kwa sababu pia ukimnyima atakuwa na ile hoja sana ya kutaka kujua mbona hiki kitu nakatazwa. Ni vyema kuelezwa mazuri yake na mabaya yake ndiye aweze kuyajua. Wazazi tuwe open. Ni vile tumekuwa tukizungumzia pia mambo ya watoto wetu, mambo ya early pregnancies, early marriages, na tumekuwa tukielezea watoto wetu. So pia katika ile mambo ya digital, ile inastahili ni tuweze kuwaeleza, wasiachwe nyuma. Mahali mambo iko sasa, tuko katika digital times. Yeah.
Na Tabitha, pale umeamua mimi sasa nataka kuwania kiti fulani, huwa inakuwaje rahisi mwanamke huyo kupata kiti ambacho anakitaka?
Siasa za sisi kama wanawake ni tofauti sana na wanaume, kwa sababu siasa zetu ziko ile tunaita kwa kizungu very delicate na very sensitive sana sana sana. Kuna jambo mwanaume anaweza fanya ikae la kawaida. Sisi sasa tume mulikwa sana, chochote unaweza fanya ikakuwa kama mistake inachukuliwa yabadilishwa ikawa mambo mengine. Unapata sisi nafasi yetu inakuwa na changamoto sana. Tukienda pia pale katika ground unapata kuna vita vingi sana zinatokea, na wewe kama mama lazima ujikinge. Vile pia tunazungumza vile tuwavaa inakuwa so restricted, so kwa mwanamke sana unapata inaleta changamoto. So sisi ndio tuweze at least kuachieve, tunajaribu sana kwanza kupata support ya wamama wenzetu, sababu wao wanatuelewa zaidi. Then wakishatuelewa sasa nao wanatupeleka, na hao ndio pia unajua mama ndiye ataenda aongee pale kwa boma yake, aongee na mzee wake, amwambia ule kiongozi mama fulani yuko sawa. Changamoto pia za familia yako saa ingine kukubali, mume wako kukukubalia uingie katika nafasi ya siasa si jambo rahisi.
Alikubali wako?
Tena sana. Na alikubali kwa sababu ya capability ile anajua mimi ninayo. Kwa sababu kama singekuwa na ile uwezo angeona sitaweza, lakini alinibariki kwa sababu alijua mimi naweza.
Umezungumza vizuri ukasema kuwa ukiingia katika kampeni ni kama umeamua kupigana na vita.
Hapo sasa.
Eh?
Kali. Si mchezo.
Na pale ushaingia katika uongozi, wewe kwa mtazamo wako, uongozi wa mwanamke taswira yake ni upi katika jamii?
Haswa ni kutetea haki za wamama, haki za wasichana. Na siku hizi sasa bado tumeinclude ule boy child, sababu tuliona ameanza kuachwa, na ndio unaona vijana wanaanza kuingia katika vitu kama mihadarati, wanaingia katika vitu tofauti tofauti ambazo hazifai, wasichana wadogo, early pregnancies na mambo kama hayo. So focus yetu ni kuensure tume support ile girl child na women development hasa sana sana.
Ni kitu gani ambacho tunafaa kutarajia kuona baada ya miaka 5 kutoka kwako?
My two bills zitakuwa najua zimefanikishwa, zimepita, na tutakuwa tumesaidia vikundi vingi sasa vya wamama, kwa sababu vile nimeeleza tuko katika ile hali ya table banking, wao waweze kuongeza ile kitita yao na mimi na wasupport, wako groups za ile 25 na sasa na ile entrepreneurial skill tutakuwa tunaweza kuona sasa zile biashara wao wenyewe kwa wenyewe wameweza kuzikuza na zikakua. Pia kuna hiyo mambo ya vijana nazidi kuwahamasisha waweze kutoka katika hii mambo ya drugs by kuwa support katika michezo yao, na wakiweza sasa kutoka hapo then wataweza kuweza kufanya mambo yao mbili tatu. Focus yangu sana nimeweka katika wamama sana na vijana sana sana.
Na nipatie kauli yako ya mwisho, kitu ambacho ungependa kuambia wasichana ni nini?
Ningependa kusema kwa wote ya kwamba jambo ambalo wewe mwenyewe unataka kufanya, weke Mungu mbele na uweke ile passion na ile bidii, uzidi mtu yoyote asikukatishie ndoto yako. Tia bidii. Hakuna mtu hawezi kuwa mahali popote ambapo anataka kuwa. Sikujua naweza kuwa hapa, lakini God's timing ndio the best, na ni bidii ambayo tu wewe mwenyewe kama mwanadamu waweka, weka nidhamu yako ya maisha na yote yawezekana.
Shukran sana kwa kutenga muda wako na kuungana nasi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Natumai watazamaji wetu wamepata mawili matatu kutoka kwa safari yako, wamejifunza mengi. Na vile vile hii leo basi nimepata kujua jinsi ya kucheza mchezo wa gofu, na hapa ndio itakuwa ni mwisho. Naomba tu upige tukimalizia. Na mpenzi mtazamaji, naomba unipatie fursa nikamilishie hapo jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Mariam Mjahid. Kwa heri.